Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kukupekulia Kurasa kwa hili. Katika kusherehekea sikukuu ya Pasaka, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo ametoa zawadi mbalimbali za vyakula kwa vituo 9 katika mkoa wa Dar es Salaam, viwili visiwani Zanzibar na 21 kwenye mikoa ya Tanzania Bara. Akikabidhi zawadi hizo za vyakula kwa niaba ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, Kamishna wa Ustawi wa Jamii kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Bwana Rabikira Mushi amesema huo ni utaratibu wa rais kila ifikapo sikukuu kuyakumbuka makundi maalum katika kusherehekea nao.
Ndugu washiriki, utoaji wa zawadi hizi umekuwa ni utaratibu wa kawaida kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu aingie madarakani, ambapo amekuwa akiwapatia makundi maalum zawadi za vyakula kama vile mchele, mbuzi na mafuta ya kupikia ili kuwawezesha kusherehekea sikukuu kama hii pamoja na watu wengine.
Changamoto zilizopo katika kituo chetu ni changamoto tu za kawaida, vyakula, ukosefu wa maji, hasa hatuna visima vya moja kwa moja, maji ya shida, na ukizingatia watoto ni wengi na matumizi ya maji yanatumika sana katika bustani labda na matumizi mengine ya nyumbani. Swala la elimu na pia ni changamoto kwetu kwa sababu sisi kama sisi hatuwezi kujimudu kwa kuendeleza kielimu, lakini tunategemea wafadhili wa ndani ya nchi na nje ya nchi, na tunamshukuru Mungu watoto wetu wanasoma pale pale kijiji cha Furaha, tuna primary, tuna sekondari.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Taasisi isiyo ya kiserikali ya Umoja wa Kizazi cha Kuhoji nchini Tanzania imeliomba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuingilia kati na kujadili suala la mauaji ya askari polisi 8 sambamba na tatizo la utekaji wa watu na mauaji, vitendo ambavyo imesema kama vitanyamaziwa vinaweza kuendelea kujenga hofu miongoni mwa Watanzania. Mwenyekiti wa taasisi hiyo Bwana Malisa Godlizen amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari na kusema kwamba si vyema kwa wabunge kuamua kukalia swala hilo kimya, badala yake waingilie kati na kuona ni hatua gani stahiki zinaweza kuchukuliwa.
Mheshimiwa kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Mheshimiwa Freeman Mbowe aliwasilisha hoja bungeni kutaka kujadili hali ya usalama nchini, na ikaonekana kama vile hoja hiyo ilipuuzwa. Lakini tumeona jana na juzi kuna matukio ya askari wetu wameuawa. Kwa hiyo sisi tunaomba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likubali kujadili kuhusiana na kudorora kwa hali ya usalama nchini. Tunaamini kwamba hali ya usalama nchini kwa sasa hivi si nzuri, na mtu yoyote atakayepuuza na kudhani ni nzuri haitakii mema Tanzania.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Asilimia 80 ya wanawake wafanyabiashara masokoni wamepitia vitendo vya ukatili wa kijinsia vikiwemo kutukanwa, kushikwa miili yao bila ya ridhaa yao pamoja na kupigwa, jambo linalosababishwa na wananchi wengi kukosa elimu ya ukatili wa kijinsia hapa nchini. Hayo yamebainishwa na mwezeshaji wa masuala ya ukatili wa kijinsia Bi Jeni Magigita, ambaye ameeleza wakati wa bonanza lenye lengo la utoaji wa elimu juu ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto lililoandaliwa na Kituo cha Msaada wa Kisheria kwa Wanawake na Watoto nchini WILAC.
Ujumbe wetu ni kwa jamii yetu kwamba tukatae vitendo vya ukatili wa kijinsia. Kwanza vina athari kubwa kwa maendeleo ya taifa, lakini pia vinakwenda kinyume na sheria zetu za nchi, ya kwamba iwapo tutaheshimu wanawake, iwapo tutaheshimu wanaume, basi tutajenga jamii yenye amani, lakini pia tutajenga jamii ya wazalishaji.
Labda vitendo vya ukatili wa kijinsia hali ikoje nchini?
Kuna tafiti kadhaa chache ambazo zimefanywa zikiangalia ukubwa wa ukatili. Kwa mfano kwenye maeneo ya biashara ukatili unakwenda mpaka zaidi ya asilimia 89. Unakuta wanawake ndani ya masoko kwa mfano wamepitia vitendo vya ukatili kama matusi, kushikwa viungo na udhalilishaji.
Lakini pia katika bonanza letu tuna timu ambazo ni za madereva bodaboda. Kwa hiyo tukaona pia kuna jukumu la madereva bodaboda na wenyewe kupata elimu ya ukatili wa kijinsia, kwa sababu wao wanafanya kazi zaidi na jamii.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Nikutakie maandalizi mema ya sikukuu ya Pasaka.
Kurasa.